Yesu apewe sifa, wapendwa watoto wa Mungu. Kama tuko pamoja, andika tuko pamoja mtumishi, andika tuko pamoja, tuko pamoja. Basi ninakukaribisha katika maombi ya siku ya leo. Yes, yes, majina naitwa John Salim, karibu. Yuko mtu anateseka na magonjwa sahihi, maumivu ya kichwa, kipanda uso. Yuko mwingine anateseka na maumivu ya miguu. Yuko mwingine anateseka na maumivu ya tumbo. Yoyote anateseka na maumivu ya kichwa, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ninayekuona unateseka na maumivu ya kichwa, ninaachilia uponyaji wa damu ya Yesu pale ulipo. Uponyaji wa damu ya Yesu unapenya hapo ulipo. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ilo tumbo linalokutesa lianze kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu inakutesa anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta maumivu yote kwa jina la Yesu Kristo, yakapate kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaliyotumwa na yule mwovu Ibilisi na yasambaratisha, yaanze kuachilia juu yako, yaanze kuachilia juu yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya kukata tamaa, yuko mtu anateseka na roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa iliyokukamata juu ya maisha yako, uliona mambo kwamba hayaendi vizuri, hiyo roho ya kukata tamaa iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa iondoke, roho ya kukata tamaa iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Anza kupokea tumaini jipya, anza kupokea tumaini jipya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi, pokea baraka tele juu yako, juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Faraja ya Mungu ikakurejea tena upya. Pokea tumaini, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutendee yaliyo makuu pale ulipo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yuko mtu anateseka na ndoto mbaya wakati wa usiku, hata wakati wa mchana anapolala. Bwana Yesu anasema kwamba anakuondolea mandozi machafu kuanzia sasa. Unachopaswa ni umwamini yeye pekee kupitia uwezo wake na mamlaka yake, jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye hilo paji la uso katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta ndoto zote mbaya za usiku, za mchana, toka chia kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, mijini majinamizi yote yaliyokamata maisha yako yaanze kuachia upesi kwa jina la Yesu. Yaachie upesi kwa jina la Yesu, yaachie upesi kwa jina la Yesu. Ninafuta maroho machafu, ninafuta mandoto mabaya, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Yaondoke, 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 yaondoke katika jina la Yesu. Tunaharibu kazi za giza, tunaharibu kazi za kuzimu, tunaharibu kazi za yule mwovu, tunazisambaratisha kuanzia sasa. Bwana Yesu akutendee elimu muujiza. Bwana Yesu akutendea, kufungue kuanzia sasa. Funguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za kichawi, roho za yule mwovu zilizokamata maisha yako zisambaratike upesi kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu akutendee yaliyo makuu katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua kila milango iliyofunga juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofunga cha giza kiondoke sasa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kazi zote za giza, tunaharibu kazi zote za yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kipepo zishindwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho za giza zishindwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Walisema kwamba we binti hutaolewa. Wao ni wanadamu tu waliotamka. Nami ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, utaolewa binti. Unaitafuta mume, unakwenda kuolewa. Walitamka kwa uchawi, walitamka kwa midomo yao ya kwamba hutampata mume. Nami ninatamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukampate mume mwema ndani ya mwaka huu kabla hujaisha. Kwa jina la Yesu, anza kupokea, anza kupokea kwa imani, anza kupokea kwa imani kwa jina la Yesu. Ninamwita mume yule kutoka pande za kasi kusi, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo. Yuko kijana amekata tamaa sana. Bwana Yesu anasema anakupatia kazi kwa jina la Yesu Kristo, na wewe unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi, ninapokea muujiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa maana umetenda. Amen. Popote pale ulipo niandikie tuko pamoja, tuko pamoja, na Mungu akubariki sana. Majina naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika, tukutane tena baadaye kwenye maombi ya usiku. Amen.